Mtazamaji wa PDK Generation, leo tuko na mti hapa. Mti huu ambao ni mti dawa ambao matunda yake ni yanaweza kutumika katika kushughulika ama kurekebisha matatizo fulani fulani ya kiafya mwilini. Tutakwenda kuyaona kwa ufupi tu katika makala hii. Na kwa wewe ambaye labda ni mgeni katika hii channel ya PDK Generation au umekuwa ukitizama makala zetu lakini bado huja subscribe, na kukumbusha kufanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, halafu bonyeza na alama ya kengele pembeni ikiwa utapenda upate notification pale ambapo tunaweka makala katika hii channel ya PDK Generation. Na makala zetu zote zinahusu masuala mbalimbali ya afya. Kwa hiyo fanya hivyo, subscribe, na ukipenda makala hii na nyingine nyingi ambazo tunaziweka katika channel hii, usisite kubonyeza like, na pale unapokuwa na maoni, unataka kutushauri jambo, tuandikie hapo sehemu ya comment. Alright. Sasa huu mti unauona hapa huu ambao leo nitakwenda ku prune, nitakwenda kukata, nitakata hapo matawi kama matatu, nitakata hili, nitakata hili. Nafikiri nikiangalia hapa ambalo ni dominant itabidi libaki. Aha, na ambalo limekaa vizuri itabidi libaki. Nitaangalia kati ya hili au hili ndo nitaacha. Sasa huu ni mti wa limao. Huu ni mti wa limao, lemon. Na lemon tunajua faida zake kwa mwili wa binadamu. Kitu ambacho kinatakiwa ni kuyatumia kwa moderation, yani tutumie kwa kiasi tu, isije ikawa sana, kwa sababu ikiwa sana inakuwa ni matatizo. Anything too much is harmful. Imeonekana kwamba matumizi ya matunda ya mmea au mti huu ambayo ni malimao sasa, na malimao anayozungumza hapa, anazungumza kwa habari ya ile juisi yake pamoja na maganda. Watu wengi wanapenda kutupa yale maganda, lakini in fact ni kwamba yale maganda pia ni muhimu sana kwa ajili ya afya. Kwa mfano one of the compounds ambazo, moja ya kemikali au compound ambazo ni za asili ambazo ziko kwenye maganda ya huu mmea ni maganda ya matunda ya mmea huu, maganda ya malimao. Sasa kwa maneno mengine inaitwa D-limonene. D-limonene ni compound ambayo inapatikana kwenye maganda ya mmea huu ambayo ina faida kubwa sana kwa afya ya binadamu. Faida hizo zina range, inasaidia afya ya moyo, inasaidia kuyeyusha. Kama ushawahi kusikia cholesterol, cholesterol sio mbaya as such kwenye mwili, ile inatakiwa kwa kiasi. Sasa ikizidi inakuwa ni tatizo. Cholesterol kama umewahi kuisikia, ambayo inapatikana kwenye mafuta. Sasa ikizidi inakuwa ni problem. Sasa moja ya kemikali ambazo zinasaidia katika kushughulika na hii cholesterol ambayo imezidi, ama tunaweza tukasema kwa lugha tu ya mtaani mtaani kwamba kuyeyusha cholesterol au basi kuyeyusha mafuta, ambayo inaweza isiwe common, isiwe proper sana, lakini let's put it that way, ni hiyo D-limonene ambayo inapatikana kwenye maganda pia ya hizi lemon, haya matunda. Haya matunda ninavyozungumza kwa hapa yako madogo madogo, nitakata, nitakula hapa hapa, nitakata hilo limao, nitakula hapa hapa na nitakula lote kwa sababu nina hakika na maganda yake kwamba hayajapigwa dawa, hayana any contaminant, kwa sababu as you can see hii ni natural environment, hayajasafiri. Yani nitatungua tu hapo, nitakula lote kama lilivyo. Yes, nitakula maganda pamoja na juisi yake humo ndani, nitachanganya. Lakini ukiwa maeneo ambayo labda yamesafirishwa, huna uhakika na usalama wake, huwezi ukaanza kula tu bila kuosha. Vizuri kuyasafisha kwanza, kwa sababu ni matunda, inaweza kama yamepita sehemu nyingi, yameshikwa shikwa na watu wengi, hatujui kwamba hata yalipotunguliwa huko shambani yalikuwa yani, kwa hiyo kuna mambo mengi sana hapo katikati, lakini kwa hili bana naweza nikalitungua tu hili hapa. Unaweza kaona hili bado ni dogo, lakini sasa kwa sababu huu mti nitaukata, Inabidi nile kidogo. Na kuna vingine vingine viko upande wa pili. Hili ndo nazungumza lemon. Hii ndo lemon ninayoizungumzia, limao hili. Sasa kuna wale wataalamu watakuja kunitofautishia tofauti kati ya limao na ndimu. Vindimu inakuwa vidogo vidogo, I don't know, lakini hii ni limao. Could be ndimu pia if you wish. Kwa hiyo wataalamu wa mambo hayo watakuja kueleza tofauti kati ya ndimu na limao ni nini. At least kwa habari ya chenza, chungwa tunajua tofauti na zinaonekana wazi, lakini ndimu na limao maybe kwenye ukubwa pale na nini, but that's not our point. Our point leo ni kuangalia faida za hii. Kwa hiyo maganda yake yana faida, juice pia ina faida kwenye afya ya moyo, kupunguza mafuta, kukata weight mnasema kwa lugha ya kimtaani mtaani, which is fine. And then kuna mambo mengine kama afya pia ya figo yanasaidia kiasi fulani kwa wale ambao wana, naomba nitoe angalizo pia hapo kwenye afya ya figo. It is advisable usizidishe, usitumie sana. Kuna story moja tulikuwa sehemu, kuna mtu alikwenda kwa mtaalamu ambaye anatibu kwa mitishamba, hasa akamwambia awe anakunywa dumu la juisi ya limao kwa siku. Not kwa siku, kwa wiki, yani kwa siku 7 atengeneze dumu lile la lita 5 la juice ya limao awe anakunywa kila siku. Sasa sijui wanatumia kipimo gani, lakini obviously that's way too much, na unaweza kukuta unatengeneza madhara, unakwenda kuharibu baadhi ya organs za mwili wako kwa kufanya hivyo, na ndio inakuja changamoto ya hizi tiba asili kwa hapa kwetu mara nyingi, japo serikali na wadau wameanza kuziweka vizuri katika vipimo na nini, lakini changamoto hiyo ya kiasi, quantity, utumie kiasi gani, kidogo bado kuna shida. Kwa hiyo tumia tu kwa kiasi ile natural watu wengine wanavyotumia, kama utaweka kwenye uji utakula kama ilivyo, whatever. So hii maganda yake, juisi yake pia tunajua it's very rich in vitamin C. Hizi citrus fruit zote zina vitamin C ya kutosha, zina zinc pia ya kutosha. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kurekebisha mambo yao fulani fulani, pamoja na jambo maarufu la masuala ya uzazi na nini, hii inasaidia. Na kama nilivyosema, wale wanaotaka kupungua uzito, this is your product. Mnaotaka kupungua uzito, hii ni product yenu, paswa kuitumia. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuligonga hili, nitaligonga hili, nitalila kama lilivyo. Kwa hiyo naona kinawaka. Mbegu nitatema, mbegu natema, lakini nakula maganda na juisi yake na kamba kamba ile ambazo ziko ndani. Chakula moja tu, maana yapo kadhaa. Nakula kwa sababu at least kwa hapa hakujapiga dawa, hakujafanya nini, kwa I'm sure most likely haina serious contaminants ambazo ziko labda juu ya maganda, useme nikaoshe kwanza kwa sababu nimetungua tu hapo. Kwa hiyo nashauri kabla hata una sababu ya kusubiri mpaka uumwe, ndio uanze kutumia vitu hivi. Ukikutana navyo whether ni nyumbani au sokoni, beta ukawa unapiga piga kidogo kidogo. Ni chakula, lakini pia inasaidia katika mambo hayo. Na tumesema ina virutubisho vingi ikiwemo hiyo limonene kwenye maganda ambayo ni terpene. Wale watu wa wataalamu wa pharmacognosy wanafahamu zaidi, wafamasia ambao wamesoma hiyo pharmacognosy wanaelewa zaidi mambo haya. Ndio maana pia wakati fulani kuna profesa mmoja aliwahi kushauri maganda ya matunda haya ya citrus fruits, sio malimao tu, malimao, machungwa, mandarin zile, Wanaoyamenya mjini, sababu anamenya anatupa maganda, afu mtu anapewa tu kile cha katikati. Na wakati mwingine anatupa hadi zile kamba kamba zake, mtu anakuwa ananyonya tu juisi ile basi anaacha. Kwa kile kinachobaki pia kina manufaa makubwa sana. Ukiweza kuchukua ukaenda ukaprocess, ukachakata, ukapata zile compound ambazo ziko humu ndani, zitatufaa sana. Kwa hiyo kanguka tamu, sio niongeze. Kako pale. Unaona. Yale nitayaacha. Yale nitayaacha. Ukishakula hili mdomo unakuwa na ukakasi fulani fulani hivi. Sasa kwa sababu niko eneo hili ambalo upande wa pili hapo kuna maembe, maembe yamedondoka hapo. Kwa hiyo kuondoa ule uchachu chachu kwenye mdomo, ngoja nikale embe pale. Aha. Hili limeiva sana. Maembe haya yamedondoka, kuna mengine yameiva sana, kuna mengine yako vizuri. Acha tutafute ambalo ni zuri zuri hivi. Yes. Tutapata haya. Sasa sijui kama kuyachanganya ni sawa, lakini wanasema it's better ukala tunda moja kwa wakati mmoja au kuchanganya isizidi matatu kama sijasahau. Sasa ya matatu kwa maana ya aina tatu. Sasa ngoja kwanza nile hili ambalo hili tuna uhakika hili lina vitamin A za kutosha pamoja na vitamin nyingine tu nyingi. Kwa nakwenda kula kwa sababu hapa pia ni kijijini. Nitakula pamoja na umechonga sehemu ya maganda tu. Tayari. Safi kabisa. Mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri inatosha kwa leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kutuwekea comment yako hapo. Tukutane katika makala ijayo.
Bye bye.